Baraka nini? Baraka ni kuishi kwenye utele. Baraka ni kuishi kwenye utele, yaani kuwa na utele. Biblia inasema nitakubariki mpaka baraka za kusukasuka. Maana yake unaishi kwenye utele. Maana yake unapokuwa unataka kufanya kitu ufikirii mara mbili, unafanya. Baraka ni kuishi kwenye utele wa kusukasuka ambao Mwenyezi Mungu amekubarikia. Kitabu cha Mwanzo 12:2-3 au na kuendelea. Angalia Mungu alichokisema dhidi ya baba yetu wa imani Ibrahimu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anampa ujumbe Abraham atoke katika nchi ya baba yake, lakini akasema kama ukikubali kutoka huko, nitabadilisha maisha yako, nitauisha maisha yako, nitayafanya upya maisha yako. Na sisi tumekubali kutoka dhambini tukaja katika falme la mwana pendo lake. Maana yake yako maisha ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Big nation, taifa kubwa na kukubariki. Na si tu hivyo, na wewe utakuwa baraka. Yaani na yeye atakuwa nini? Baraka. Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahim amuondolee uchovu wa maisha, atambariki. Mungu hamuokoi mtu aje kwake huyu mtu abaki masikini. Mimi nakataa kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Ninachokikubali ni hiki: Mungu anakuokoa ili akubadilishie maisha. Huo ndio ukweli. Kama kutakuwa na mambo ya kujirudiarudia, maisha ya kujirudiarudia, unatakiwa ucheki mahusiano yako na Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, na wewe utakuwa ni baraka. Maana yake ni kwamba ukishakuwa baraka na umebarikiwa, maana yake unaishi kwenye utele. Lugha ya kibiblia, baraka ni kinyume cha laana. Katika lugha ya kibiblia, baraka ni kinyume cha nini? Cha laana. Maana yake wewe unakuwa si miongoni mwa watu waliolaniwa, unakuwa ni miongoni mwa watu waliobarikiwa, si miongoni mwa watu ambao wanaishi chini ya furaha, wanakuwa ni miongoni mwa watu wanaoishi kwa furaha.
Uliyebarikiwa. Ndio maana kwenye Biblia inasema njoo wewe uliyebarikiwa na nani? Na Mungu. Tunaposema baraka, ndoa yenye amani ni baraka, si ndio? Biashara yenye faida ni baraka. Mwili wenye afya ni baraka. Mtu mwenye hela ni baraka. Ndio maana mwenye hela afokewi. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki mimi, nitakubariki. Ziko wapi baraka za Mungu wetu? Lazima tuzifanye. Unajua baraka za Mungu ili zije kwa mtu, anatakiwa huyu mtu aishi maisha ya kumpendeza Mungu, aishi maisha matakatifu. Wengi wanaomba baraka, lakini wako wanaishi maisha ya kawaida tu. Wanatakiwa muombe Mungu baraka huku ukiishi maisha matakatifu.